KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana kama kawaida tena, ni kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya King Villa TV Cup kutamatika kwenye viwanja ambavyo tulishuhudia mara ya mwisho Alliance wakiwa na menyana nusu fainali dhidi ya Mana Kali ambao ni Vurba, na hii leo tena watoto wadogo Cup imeanza, na hii ni Kasaco TV na Lopa P Bashirwango kama kawaida. Uwanja wa zone ya 14 ni uwanja ambao unapatikana ni magharibi mwa kambi ya wakimbizi wa Kongomani ambao ipo Kasulu Makere ni Kigoma hii Tanzania. Ni mechi ya udi na uvumba ambako mashabiki wa timu zote mbili wakiwa wanaenjoy rangi zile za jezi. Ni Mana Kali dhidi ya S ya pili, timu ambazo zimechangia kama kawaida zoni ya nne, lakini pia ni timu ambazo zina ushindani mkubwa zaidi. Na kwenye vikosi ambavyo vimebahatika kuanza hii leo ni pamoja na upande wa Mana Kali, nahodha Amisi Masumbuku jezi nambari 1 mgongoni, lakini Sadiki Kibengo jezi nambari 18, Rashidi Isaya jezi nambari 17, Jean Lucha jezi nambari 6, Ramadhani Masa huyu mto jezi nambari 14, lakini pia Alexi Cosmas kijana mdogo sana huyu jezi nambari 5, na Mathiriji Simon Maajabu huyu jezi nambari 7 kwenye first 11. Yupo pia Etozo kama kawaida ni ile nane yake, lakini pia Johnny King jezi nambari 20, Die Amis anaitwa Petit Disi na Saidi Delfe mzee wa spidi huyu akiwa pia anashikilia jezi nambari 11. Hii ni first 11 ambayo imeanza upande wa timu hii ya Mana Kali, na upande wa pili ambako ni S ya pili golikipa amekuwa sasa ni mpya tofauti na mambo ambayo tulikuwa tumemzoea, ni pamoja na Aliabo Botoka jezi nambari 1, lakini pia Diamungu Portas jezi nambari 13, Mayele Sumaili huyu jezi nambari 4 mgongoni, Mukucha Joel nahodha jezi nambari 5, lakini pia Echa Chakubuta jezi nambari 14 na Asokolo Amisi jezi nambari 17. Yupo Masiriji ni Majidi Arafat jezi nambari 10, Simon Fisto Shishi jezi nambari 8, lakini pia Mzuri Majidi jezi nambari 20 na Zulu ambaye ni Shukuru Daudi jezi nambari 18, na wa mwisho kabisa ambaye amevalia jezi nambari 21 ni yule yule wa kama kawaida ni moja kati ya masuper striking ambao wanafanya vizuri sana ni Andre Monga, moja kati ya wachezaji hatari sana. Na kwenye benchi upande wa Mana Kali anasimama Angidi jezi nambari 32, huyu ni golikipa wa Kiba, lakini pia Pepe jezi nambari 2, Jere jezi nambari 19, Paulo jezi nambari 13, Amani 27, Seba Super Maestro huyu mtumiaji wa mguu wa kushoto vizuri zaidi jezi nambari 12, George jezi nambari 3. Na kwenye bench upande wa S ya pili wamesimama wachezaji watatu tu ambao ni Mshikelwa Ekyochi, pia Edward Maganga na Lambert Monga. Karibu sana, hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usisahau ku like, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification na kabumbu biriani kupitia Lopa P Captain Ele Milagroso Sango the Empire on the fire. Nipo na Eladi timu nzima, lakini pia nipo na Zedon, moja kati ya mashuta wa uhakika ambao wanafanya kazi kama kazi wachezaji wa pande zote mbili. Kama ni mara ya kwanza, ni jezi nyekundu ile ni S ya pili ambayo imeanza kusini, lakini pia jezi nyeupe yenye rangi nyeusi ni Vurba Mana Kali ambao hawakuridhishwa na matokeo ya nusu fainali kabisa ya kwanza dhidi ya Alliance ligi ya King Villa TV Cup. Karibu sana, karibu sana kwa ajili ya kupata burudani. Tupo zone ya 14. Karibu sana, karibu sana kama kawaida, ni kwa mara nyingine tena ni baada ya King Villa TV kutamatika kwa amani, watoto wadogo Cup na yenyewe imeanza hii leo kutimua vumbi kwenye uwanja wa zone ya 14 ambako mtanange biriani moja kati ya kabumbu nyama nyama kweli kweli, soka lenye uaminifu zaidi ni pamoja na timu ya Mana Kali Vurba dhidi ya S ya pili, wekundu ambao si wa Msimbazi wamevalia pia jezi nyekundu na unamuona kabisa kwenye kamera ni jezi nambari 21. Huyu ni Andre Monga, moja kati ya wachezaji hatari sana kuwahi kutokea kwenye viunga vya kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Lakini pia ni wajuze vikosi ambao imepata bahati ya kuanza upande wa ni mashariki, lakini pia Tupo Nyarugusu hii East Africa. Upande wa Manakali ni pamoja na Hamisi Masumbuko jezi nambari 1, lakini pia Kibengo Sadiki jezi nambari 18, yupo Rashidi Isaya jezi nambari 17, Jean Lucha jezi nambari 6, Rama Masa huyu anaitwa Mto jezi nambari 14, Alexi Cosmas jezi nambari 5, Mathiriji Simon jezi nambari 7, Etozo jezi nambari 8, John Kintu Rodrigue jezi nambari 20 na Die Amisi Petidis jezi nambari 10 mgongoni na Saidi Delfe mzee wa Locomotive Plaudit, mzee wa spidi kweli kweli, jezi nambari 11. Lakini pia upande wa S ya pili amesimama Aliabo Botoka jezi nambari 1, lakini Byamungu Portas jezi nambari 13, Sumaili Suma Mayel jezi nambari 4, lakini pia Mukucha Joel jezi nambari 5, Echa Chakubuta jezi nambari 14, yupo Asokolo Hamisi jezi nambari 17, lakini pia Majidi Arafat jezi nambari 10 na Simon Fisto Shishi jezi nambari 8, Mzuri Majidi jezi nambari 20 na Zulu Shukuru Daudi jezi nambari 18, Andre Monga jezi nambari 21. Na hawa ni wachezaji ambao tunaenda kushuhudia kwenye mtanange wa watoto wadogo kapo ambao tayari S ya pili wameanza kupitia mzuri kwake jezi nambari 17 pale ya Sokolo Joel Mukucha, baba mzazi, weka mali ya kwanza kule kujaribu kumtafuta jezi nambari 10 ambaye ni Majidi Arafat. Kabumbu likiwa lipo kwenye umiliki wa timu ya S ya pili, weka pasi kule kujaribu kumtafuta nani, Andre Monga, mali imetoka nje na kwa ni goli kiki kabisa ya kwanza ile, wanapata Manakali. Ni mpira ambao mashabiki wengi walikuwa wanausubiri sana kwa hamu, wakiwa wana uchu mkubwa sana wa kuona ligi kwenye kipwa. Golikipa Amigo Naoza ameanza tayari kwake jezi nambari 6 Jean Lucha, jaribu kucheza pale, acheza ndivyo sivyo. Mara Siriji Mahajabu weka kwake Kibengo Sadiki, mali imetoka nje na kuwa ni kabumbu ya kutupwa ya kwanza kabisa kwa faida ya timu ya S ya pili. Sumaili Mayele kwake Shukuru Daudi Zulu, kacheza ndivyo sivyo tayari, na inakuwa ni faulu kabisa ya kwanza ile ya mchezo, wanapata Manakali. Ni foul free kick, ni walitupa ndivyo sivyo kwa tafsiri ya mwamuzi Sadiki Kibengo. Tupa moja kujaribu kumtafuta jezi nambari 11 wa timu hii ya Manakali, anamwachia Mathiri Maajabu Simon. Simon anamwaga maji kujaribu kumtafuta nani, Petit Dis, bado na umiliki wa soka ile. Tafsiri ya refari anasema kwamba amecheza foul. Walijaribu kukutana Majidi Arafati lakini pia na Die Amis, na tafsiri ya refari wakati amesema kwamba amecheza foul, ameianza tayari. Echa Chakubuta kwake Poro Tasebia Mungu, Chakubuta tena anacheza pale Yanlucha Etozo, weka mali kwake Kibengo, jezi nambari 18, Kibengo na mali ile, mwaga maji katikati kabisa kule, cheza Portas, jaribu kucheza jezi ambaye ni Rashidi Isaya, lakini kacheza ndivyo sivyo. Zulu amekutana na Super Maestro Etozo, mwalimu baba mzazi, weka mali kule ya kwanza. Petidisi hatari kwenye lango la timu S ya pili, lakini kacheza vizuri tayari Mukucha Joel. Portas bya Mungu, weka kwake Mayele Sumaili, jaribu kumpima vipimo vya gauni, lakini haijakubali ile. Tupa mali jaribu kumtafuta Zulu, cheza vizuri sana Rashid, anao jezi nambari 8 Simon Fiston Shishi, kacheza kwake jezi nambari 13. Umiliki wa mpira ambao ulikuwa kwenye S ya pili, refari amesema kwamba amecheza foul mchezaji Saya.
Bosi mbuka. Anakuona. Nitaenda fasi. Anatakiwa ienee hapo, kusaidia kidogo hapa, arudie nyuma kidogo.
Imeongeza dakika moja kwa ajili ya kukamilisha dakika 45. Mpira ukiwa bado unapurukushani, refari anasema kwamba ziongezwe dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, boli likiwa ni boli la ushindani kabisa. Akiwa kamisa wa mechi hii leo, refari wa akiba ni yule yule Mwenda Pole, moja kati ya marefari ambao wana brandi kweli kweli kwa mazingira ya hapa nyumbani. Ni moja kati ya watu wenye majina yao, kila mtu ana kwake brother. Nyumbani ni nyumbani, na nyumbani tayari pameanza kunoga na watoto wadogo tena. Hili ni soka la Mwenda Pole brother.
Huwezi kamwe kuwataja marefari ambao wanafanya vizuri ukakosa kumtaja Mwenda Pole. Botoka tena ameanza cheza moja kwake Joel Mukucha, Cosmas Alexi, Rashid weka kwake Alexi. Alexi cheza katikati kule, Hamisi amecheza block, Sumaili Mayele cheza Shishi. Alexi amekutana na Joel Mukucha. Mukucha weka boli kule, Sadiki Kibengo amecheza Mukucha tena Joel amerudisha tena pale kwake Shishi Kibengo, mpira biliani kwake Petit Dis anaucheza tayari Hamis, cheza tena Jean Lika, tena ndivyo sivyo. Etozo anauchukua kilaini, lakini mpira bado unapurukushani mzuri, pita na mali ile, yupo chini Alexi Cosmas Munga Andre, cheza ndivyo sivyo. Jean Lika alikuwa tayari ameotea offside. Mchezaji jezi nambari 10 mgongoni alikuwa tayari ameotea kwa tafsiri ya line 2. Tukiwa tunacheza dakika za nyongeza, dakika 5 ambazo zimeongezwa hapa na refari wa akiba Mwenda Pole kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa bila bila, aggregate ikiwa bado imelevo. Yupo chini jezi nambari 5 mgongoni, athi nambari 5 kumradhi, ni jezi nambari ngapi pale? 14.
14.
Ni jezi nambari 14 ambaye ni Mto Ramadhan. Alikuwa anauguza jeraha, lakini Afrika brother, hata ukiumia unaambiwa simama tu, tutafanyaje? Mazingira yanaruhusu. Gonga boli kule, napigwa kichwa cha ajabu na Alexi Portas bya Mungu, wachezaji ambao walianza na hii timu toka enzi za zamani zile. Bado namuona Portas. Petit DC jaribu kupokea pesi kutoka kwake Sadiki, lakini mpira umeenda nje. Andre Munga bado hajaonyesha makeke, boli linakandwa pale brother, anauchukua kilaini, lakini refari anasema kwamba Hamisi Die umecheza madhambi ukimchezea jezi nambari 21 wa timu ya S ya pili, na ile ni foul. Inapigwa foul pale. Joel Mkucha anaianza kwake Portas bya Mungu, jaribu kuiongeza, lakini jezi nambari 5 anaficha mali ile vizuri. John Kintu kwake Cosmas Alexi Etozo Super Maestro, jezi nambari 8 mgongoni, katikati ya uwanja unapigwa kofi biliani kumtafuta Rashid. Rashid anacheza mpira mwembamba sana kumtafuta Delfe. Delfe kuzuia tu ni chenga brother. Petit Dis, watoto wanatafuta mpira kwa tochi hatari kwenye lango la timu ya S ya pili, jaribu kuweka ndani kule, anacheza vizuri sana Joel Mukucha. Ile ni tako ya maana ile brother. Kwenye dakika kama na hizi ziongezwe 5, zichezwe 2, alafu zipatikane nafasi ambazo zina taswira ya kuonyesha goli, lakini ucheze kama ulivyocheza brother. Pongezi lazima aziwe. Nambari 5 ni nambari 5 tu. Kipindi kile cha anaongoza nchi ya Zaire ile Mobutu Sese Seko, ulikuwa unaambiwa 5 lazima uvae namba 5 brother, unastahili brother. Inapigwa kona ile ya kuelekea upande wa timu ya S ya pili. Anasimama Alex kupiga kona ile, asi Alex kumradhi, ni Dieudonne Amis, jezi nambari 10, aenda kupandisha kona, anaonyeshwa kadi ya 3 ya njano. Golikipa wa timu hii ya S ya pili ambaye ni Aliabu Botoka ni moja kati ya magolikipa ambao ukiangalia jinsi anavyodaka ana utulivu wa hali ya juu, lakini pia hana papara kwenye goal. Akiamua kutoka anatoka, akiamua kukaa anakaa, na akifata mali anafata, na roho hii ya moja ambayo ni ya moja, haiombi umbili baba. Amis pandisha kona katikati kule, piga kichwa biriani, lakini kimeenda ndivyo sivyo. Joel Mukucha Super 5 cheza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Alex. Joel tena Mukucha, mali ipo kwenye umiliki ya timu ya S ya pili, cheza Shishi, cheza vizuri sana Jean Lika. Inakuwa ni mali ya kutupwa hii kwa faida Ya timu ya S ya pili na anachukua Portas Bya Mungu. Portas cheza kule, cheza tena Sadiki Kibengo, hana vingi ule, chukua mzuri, jaribu kupita na mali ile, anapiga shuti lakini haina madhara. Ni mpira ambao umeenda mbali sana na gol.
Una mechi kesho nasikia.
Na anaenda kuchukua mali ile. Kumbuka tunacheza sekundi chache tu kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka. Amigo tena cheza miss. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeyoyoma kwa mashabiki kuwa bado wamenyamaza bila bila, maana kali Vurba bila, S ya pili bila. Mimi ni Captain El Milagroso Lopa P Bashilwango, he baba mzazi, nikiwa na Zedan, lakini pia timu nzima ya Kasaco TV. Nipo na Vladimir Putin upande wa public mic, lakini pia Kasaco TV wanakuletea mechi live. Tukutane kwenye kipindi cha pili kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 zingine za kipindi cha kwanza zinayoyoma. Lakini pia tulikuwa tunazungumzia naye kuhusiana na 1 2 3. Hii ni Kasaco TV Entertainment, nipo Captain El Milagroso Sango za Empire on the Fire, na karibu sana kwenye kipindi cha lala salama hapa kwenye uwanja wa Sevu Stadium ambako Manakali Vurba dhidi ya S ya pili wanalianza kandanda hapa. Petit Disi anajaribu kuwekea Saidi Delfeges nambari 10 na moja mgongoni, lakini Portas Byamungu tayari amecheza na anakuwa ni mali ya kutupwa ile ya kurushwa katikati kabisa ya uwanja kwa faida ya timu hii ya Vurba. Anaenda kuchukua mali ile jezi nambari 18 mgongoni ambaye ni Sadiki Kibengo, moja kati ya wachezaji wa Ndondo. Weka kwake Petit Disi, kashaucheza tayari ya Sokolo Amis, jezi nambari 17 hii upande wa timu ya S ya pili, kacheza ndivyo sivyo, purukushani zilikuwa ni nyingi pale, unakuwa ni mali ya kutupwa tena ile ni mali ya kutupwa kwa faida ya timu ya S ya pili. Portas Byamungu weka mali kujaribu kumtafuta Andre Monga, lakini Sadiki Kibengo ameutoa nje na unakuwa tena ni mpira wa kurushwa kwa timu ya S ya pili. Asokolo Amis cheza vizuri sana, Alexi Cosmas Monga Andre, inakuwa ni mali ya kutupwa hii kwa faida ya timu ya S ya pili. Asokolo Amis, refa anasema kwamba umeiba takriban, mwachia Portas, jezi nambari 13, tupa kujaribu kumtafuta Daudi, cheza Shishi Feisto anacheza tena Alexi. Kumbuka huu ni mtanange ambao umebahatika sana kutazamwa na mashabiki, lakini pia viongozi wa soka, akiwepo mtaalamu wa benchi la ufundi ni mwenyekiti huyu mstaafu wa timu ya JH Bilombe, anaitwa Dino Vangu, mmoja kati ya watu wenye jina ndefu si upande wa soka, lakini pia kwenye jamii ni watu ambao wana brandi zao. Lakini pia AB3 JH Bilombe ni hiyo kesho mtanange ukiwa unaandaliwa, lakini pia unasubiriwa kwa hamu. Andrea jaribu kupiga kisigino, lakini inaenda ndivyo sivyo. Saidi Delphin naingia katikati ya uwanja, weka pasi kujaribu kumtafuta John Kint, yupo mbele Mukucha anafanya block John Kintu, na inakuwa ni mali ya kutupa kwa faida ya timu ya S ya pili. Joel Mukucha, jezi nambari 5 mgongoni, anautupa Saidi Delphin, anauchukua, weka boli kwake John Kintu Rodriguez, anacheza naye Petit Disi, unapigwa kwake Delphin Said, anacheza vizuri sana Chakubuta Echa, jezi nambari 14, beki wakati huyu Saidi Delphin kwake Kibengo Sadik. Sadiki anajaribu kumwaga maji lakini ni mpira, anaamua hivi. Kibendera kaamua kwamba soka liende huku, lakini kandanda linageuzwa na refari wakati ambaye yeye ndiye mwenye maamuzi ya kuamua soka lifanywe hivi au hivi visiwepo. Anahesabu, refari ameonyesha, lakini kutuliza mchezo kwa viwango kweli kweli, maana huu si mchezo mdogo ambao mtoto anaweza akatumwa dukani kirahisi. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya S ya pili. Asimama Alexi, mwaga maji katikati kule, cheza pale ndivyo sivyo. Etozo cheza ndivyo sivyo, Etozo bado ana mali ile. Mto Ramadhan anaacha kwake Alexi Cosmas, ajaribu kupiga chenga, nenda ndivyo sivyo. Mto Ramadhani, waziri wa ulinzi, jaribu kupita lakini ameunyang'anya tena Ramadhani Mto.
Moja kati ya mabeki ambao wanakuwa wanafanya poa sana kwa kizazi chote ambacho amecheza kwenye timu hii ya Manakali. Usipomsifia pia kwenye nafasi za kuzuia, unaweza ukamsifia kwenye nafasi za kupress na soka. Tukisema kupress ni mchezaji ambaye waga hachezi na spidi ya mechi, anacheza yeye kama yeye kizarikio. Zinapigwa tiriritarara pale, Mathiriji Majab jaribu kupita, Etozo amepoteza mali ile. Chakubuta Eto ni mtoo tena, jaribu kupiga shuti, anafanya block tena Joel Mkucha, mtoo tena anaucheza, lakini tafsiri inasema kwamba amecheza mazambi nani kati yao? Mtoo Ramadhani anaonyeshwa kadi ya njano. Ni kadi ya njano ya kwanza kabisa ya mchezo upande wa Manakali. Ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo upande wa Manakali. Kumbuka tunacheza dakika 44 au ni dakika ya 89 ya kipindi cha lala salama, kipindi ambacho bado matokeo yakiwa ni nunge nunge au sifuri sifuri kwa lugha ya Kiswahili. Anauanza Andrew, anauchukua mpira ule golikipa Amigo Edward Maganga, nahodha wa zamani huyu wa timu ya S ya pili, mmoja kati ya wachezaji wanaopiga kabumbu biriani. Zul cheza vizuri sana Rashid Pepe anakutana na jaribu kuficha mali ile, lakini cheza ndivyo sivyo, purukushani zikiwa ni nyingi. Pepe amekutana na Amis, wanafanya substitution timu ya S ya pili, na yatakuwa ni mabadiliko ya kwanza kabisa ya mchezo tofauti na yale yaliyofanyika upande wa Manakali baada ya Kibengo Sadiki kuonyeshwa kadi nyekundu.
Aiwa ozesha mana kali magoli. Akabele
Anatoka Shukuru Daudi, jezi nambari 18 almaarufu Zuu, na nafasi yake inachukuliwa na Super Maestro Edward Maganga. Baba mzazi. Kandanda safi zaidi tuliwahi kulishuhudia kutoka kwake jezi nambari 3, kipindi hicho akiwa anavaa kitambaa upande huu wa S ya pili. Tayari soka limegongwa pale na inakuwa ni goal kick. Kandanda ya kuanzishwa. Usishangae golikipa Andrea Pirlo ambaye ni mchezaji wa kati kabisa akatoka uwanjani bila kupigiwa shuti hata moja.
Sasa unaosipe mama.
Jean Lucha cheza kichwa vizuri. Majid jezi nambari 10 anauinua kujaribu kumtafuta Mzuri.
Kalo hano.
Mzuri anaficha mali ile vizuri kama anamdanganya hivi.
Wabitamba.
Edward Maganga tayari alikuwa ameotea
Alikuwa ameshaotea.
na alijua mwenyewe kwamba nimeotea, akakuwa na mikao ya kuto kupokea mpira, lakini Hamisi unaambiwa brother, huwezi kupiga soka halijasimama. Ile ni offside, lazima mpira usimamishwe kwenye line ya offside kama alivyokuwa amesimama Edward Maganga ambaye bado hajatachi kabumbu. Mpira tayari umeanza. Kumbuka hii ni Kasaco TV kupitia Captain Eli Milagroso. Mechi live inakuletea Petit Dis na jaribu kuweka kifuani, anauweka kule kujaribu kumtafuta Rashidi, anatulia sana kijana huyu, jezi nambari 17, anampigwa chenga biriani Edward Maganga, inakubali ile brother Paul Tasib ya Mungu, cheza vizuri sana, ni yule yule aliyempiga Edward chenga biriani. Pepe kacheza mazambi akijaribu kumchezea jezi nambari 10 ambaye ni Majid. Ni mechi yenye upinzani mkubwa sana, ukiangalia wanavyocheza upinzani unaonekana kabisa, wote wanaogopa kushambuliana na wanakuwa wanashambuliana kwenye mazamu. Unaweza kujiuliza wanataka kudrone aiza wanataka nini?
Matokeo yakiwa bado ni bila bila kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Mechi kama na hizi mashabiki wanakuwa hawazifurahii kivile kuona nyavu hazijakubali. Cheza mzuri Ramadhani Mto, full control, anacheza vizuri sana kwa golikipa. Golikipa anauweka vizuri kwake jezi nambari 17 Rashidi Saya. Rashidi anamwekea pesi biliani Etozo, tayari ameficha mali ile, jaribu kucheza ndivyo sivyo, weka kule wow! Ni Saidi Delphin amepokea pesi biriani kutoka kwake Super Maestro, jezi nambari 8, kaweka kubaya brother. We ni nani ukaweza kuzuia mpira kama ule? Umewekwa pabaya. Ivens kamwekea maajabu lakini ameukosa, ukaenda kufikia miguuni kwa mfungaji wa mabao Saidi Delfe, Super Maestro, mzee wa spidi huyu, jezi nambari 17 amewasimamisha mashabiki wa Vurba Mana Kali. Wanasema sisi ni Mana Kali, tuko pale pale. Baba, ukiambiwa mtoto hatumwi dukani, hizi ni dakika za lala salama ambazo esi ya pili hawezi kuamini kandanda limeanza wapi na likafika wapi. Zimepigwa pesi 4 kutoka golini. Kabumbu lilianza kwake golikipa naoza wa timu ya Manakali ambaye ni Amisi Masumbuko Amigo, akauweka moja kwa moja kwake Rashidi Isaya. Hakufanya mambo ya kuchelewa, akauweka kwake Etozo Super 8, na Etozo akasema thank you very much, umefika kunako. Etozo akauweka moja kwa moja katikati pale na ukakutana na mfungaji wa mabao, si mwingine ni jezi nambari 11 Saidi Delfe. Nimewaonea mbali zaidi, nimewaonea mbali zaidi, na ni lazima nipeleke timu. Mimi ni yule yule mliyemuona msimu uliopita. Lopapi Captain Eli Milagroso anakuletea mechi ya watoto wadogo Cup ambayo inaendelea, mechi ya ufunguzi. Kabumbu limesimama brother, na tayari wameongeza hizo. Tayari tunacheza dakika za lala salama, dakika za nyongezo, dakika 9 za kukamilisha nani atakuwa mshindi wa mechi ya ufunguzi. Ni Maganga anakutana tena na Sumaili. Mashabiki wana enjoy raha kuona mechi dakika 90 brother, bila kuona goli na kuwa si kitu cha msingi zaidi. Inatupwa katikati pale, anacheza Ramadhani Mto, boli imetoka ile na ni corner kick.
Awi objective kyo chibwa lala salama balala.
Tukiwa tunacheza dakika ya 5 hivi ya nyongezo, dakika ya 5 ya nyongezo au ni dakika ya 95 kwa ajili ya kukamilisha. Napigwa kona katikati ya uwanja kule, Amigo purukushani pale, anasema kwamba Joel Mkucha umemcheza golikipa, achana na golikipa, cheza na soka brother. Kuna utofauti mkubwa kati ya mwili wanaoza lakini pia na mpira ambao mnakuwa mna ugombania kwa ajili ya kutafuta fursa wote. Zimebaki dakika 3 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za lala salama kwenye uwanja wa Sevu Stadium, ambako Manakali mashabiki tayari wanaenjoy raha duniani. Kandanda lenye utatu mtakatifu, hatujui la S ya pili bado ana mechi na chipukizi, na anayemtafutaga kwa hamu anautazama mchezo huu, na Alliance kimbilia bodi, lakini pia SD na kutafuta kwa hamu. Hayo ni maneno ya Baba Juma, si maneno yangu, na tafsiri soka kama ilivyoandikwa. Ni kwenye television Baba Juma alitamka hivyo, na tena brother unamtafuta hata kama ipite miaka 100, S ya pili utakuwa unamtafuta kwa hamu, lakini pia Alliance hatokimbilia tena bodi kwa sababu ni ligi 4 tofauti. Mali ya kutupwa kwa faida ya timu ya S ya pili. Kandanda limeanza kugeuka, kacheza mazambi pale mchezaji wa timu ya S ya pili ambaye ni Edward Maganga, bado hajaweza kuonyesha makeke ambayo yamemfanya Apate nafasi ya kumaliza dakika salama ambazo zilikuwa zinaingizwa kwa ajili labda ya kuonyesha kipaji zaidi. Zulu alivyotoka alisema kocha, hapana, nisingetoka mimi, lakini bado Edward Maganga hajaonyesha kile ambacho kocha wake amemtuma kukifanya au kazi aliyotumwa na wazee wazima wa kijiji cha S ya pili bado hajaonyesha.
Kocha sura maichi.
Kocha ambaye ni kocha kweli kweli, ni moja kati ya makocha wasomi, lakini pia akiwa na sifa ya kocha msomi. Ni Nguza huyu, anaonyesha kwamba yeye ni zaidi ya vyote. Na ukikumbuka tafsiri ile ya soka ya Feisal Salum Feitoto Abdallah wakati Azam ikiwa inacheza na Yanga the Africans pale Chamanzi kwenye uwanja ambao unatumiwa na timu ile ya Azam, au unaweza kawaita uwanja wa Azam Complex, alivyofunga tu bao la ushindi dakika ya 53, Faisal au Zanzibar Finest alisema mimi ni zaidi ya yote, na tayari kocha wa Manakali ameanza kuwaonyesha kwamba mimi ni zaidi ya yote, nilikuja na matokeo mfukoni, ijapokuwa hajaridhishwa bado na kipenga ambacho kinapulizwa kwa tafsiri ambazo anaonyesha, lakini matokeo ni yale yale, 1-0 kwa faida ya timu ya Manakali, bao ambalo limefungwa na Super Maestro Locomotive Plaudit Super 11 Saidi Delphin Mto Ramadhan anauanzisha cheza moja Super 10, maajabu Mathirij kutana na golikipa. Goli refari amesema kwamba hapana, yupo chini Mathirij. Jean Luchana urudisha Shishi katikati ya uwanja, cheza moja kwake Maganga Edward Pepe ameuzuia mzuri kwake Majid. Majid anamwaga maji katikati, cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Jean Lucha, cheza vizuri sana Jean Lucha, anacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Ilikuwa ni clear opportunity but failed to score. Mzuri, endapo angekuwa chapu, miguu ingekuwa kama ya Clatous Chota Chama, angeweza labda kufanya ya kwake. Maajabu Simon Mathiriji yupo chini pale baada ya kukutana na golikipa Andrew Monga. Tukiwa mpaka sasa hivi tunacheza dakika ya 11 ya nyongezo, tunacheza dakika ya 101 wakati zimeongezwa dakika 9 pekee. Sisi ni watangazaji, hatuna upande, lazima tuseme kile ambacho kimetufanya tuwepo hapa. Refari ndiye mwenye maamuzi. Tumeona mpira ukisimama mara kadhaa uwanjani, anaweza hata kuongeza 5 zingine kwenye 9 zilizoongezwa. Hatujui kipi ambacho labda yeye amekifanya. Tusubiri tuone dakika za nyongezo zitaishaje kwa faida ya Manakali kupata ushindi wa bao moja ambalo limefungwa la kimaajabu na mchezaji jezi nambari 11 Saidi Defe Aidala. Ni corner kick. Refari tayari ameamuru. Inamwagwa maji katikati kule, Amigo cheza pale, bado purukushani. Jean Licha Maganga anaurudisha kwake Portas. Portas tena kwake Maganga. Maganga anajaribu kucheza katikati. Amis ficha mali ile, jaribu kupiga shuti kule, mpira unaenda mtoni brother. Refari anaomba soka, anasema kwamba dakika zilizobaki si za kuongeza tena. Kocha Morris akiwa anaambiwa na refari bora bora zaidi ambaye ni Mwenda Pole Kiota huyu, akimwambia kwamba tulia, lakini tafsiri ya soka inakubali kocha kama kocha kudai dakika. Tayari mipira inakutana mitatu uwanjani, tucheze wa wapi tuache wa wapi? Kwa si Afrika pekee, na hata kwenye viwanja vya Uarabuni vitu kama na hivi tunaviona.
Sana kwa kuoko.
Unawekwa kule kujaribu kumtafuta Isaya Rashidi. Isaya Rashidi cheza kwake Mathiriji Maajabu. Dakika 90 za lala salama, mechi ya ufunguzi Mana Kali Vurba wamejipatia ushindi mechi ya kwanza watoto wadogo Cup ambayo ilikuwa inaendelea kwenye uwanja wa Sevu. Wamepata bahati, goli tasa, goli moja pekee limewapeleka kuwa kwenye top ya kundi hili ambalo ni kundi A. Mana Kali Vurba 1, SD 0. Kesho tukutane kwenye uwanja moja kati ya mauwanja ambayo yanavutia zaidi, Jeashe Milombe azidi ya Abe Trabe. Kumbuka hii ni Kasaco TV akiwa anakuletea mechi live. Usahau like, comment, share pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Lo Papi Captain El Milagroso. Wow.
Kasaco TV, we make it happen.